Na mtazamaji wa Bona TV, kama nilivyokujuza, tuko maeneo ya Mwanakwerekwe kisiwani Zanzibar kuja kufuatilia mkasa mzima wa mtoto Saidi, ambao watu wa kwanza kuibua mkasa huu ni taasisi ya Al-Fatah ambao tupo nao hapa. Tuko na mkurugenzi ambaye atatuelezea labda mwanzoni mwa mkasa huu, labda alipata wapi habari, vitu vingi ambavyo vinahusiana na mtoto Saidi. Karibu. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Labda kwa majina unaitwa nani na cheo chako hapa Al-Fatah?
Asante. Kwa majina naitwa Rashid Salim Mohamed, ni mkurugenzi wa Al-Fatah Charitable Association, na sisi tumesajiliwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kuweza kuisaidia pale ambapo haijafika, na tunashukuru Mungu hilo tunalifanya. Sasa tarehe 28 mwezi wa 12 2019 ofisi ilipokea taarifa ya mtoto Saidi kwa mwanzo kabisa. Baada ya kuipokea ile taarifa ikawa iko hapa ofisini, lakini baada ya mtu wetu hapa kufuatilia akaambia sisi tuko hospitali, tumeshapata nafasi ya kwenda kwenye matibabu. Sasa Jumapili iliyopita asubuhi mapema tumepata taarifa, tukaletewa picha ya stili ya ule mtoto. Tukapigiwa simu na moja kati ya wanafamilia. Tunakombeni Al-Fatah, tumeleta maombi yetu hapo na sasa tuko nyumbani na hali ya mtoto inazidi kuwa ngumu, tunahitaji mtusaidie kama unavyosaidia watu wengine. Aliyeipokea akaniletea taarifa. Kwa kweli tulishindwa kustahamili, tukatafuta ndege ya haraka tukaenda Pemba, na tulipofika Pemba tu tukaungana na wafanyakazi wetu wa ofisi ya Pemba moja kwa moja Micheweni, tukafika kwenye familia. Lakini kiukweli tulipofika pale hakuna ambaye hakulia, kuanzia wa kwanza, wa pili, nyumba nzima ilikuwa ni kuangusha vilio. Na yule mtoto kwa kweli alikuwa na maumivu makali muda ambao tumekwenda pale. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo tuliifanya, niliwasiliana na madaktari pale Ocean Road, kwa sababu huyu ni mgonjwa wa nne wa kesi hiyo ambao sisi tunamshughulikia hapa ofisini. Mgonjwa wa kwanza kabla hata ya sisi hatujasajiliwa rasmi ilikuwa 2008, mtoto Hamisi Mwadini alikuwa na hali kama ile, na ilikuwa kila baada ya siku tatu kama hajasafishwa anatoka funza kwenye kichwa. Kwa hiyo tukajua hii ni kesi ya Ocean Road. Tukawasiliana pale na madaktari wakatuelekeza kuwa tumefungua kitengo cha saratani Zanzibar, nendeni Mnazi Mmoja muoneni Abdurrahmani na Dr. Salama. Sasa tukawa sasa tumeshapata uwezo sasa kuweza kumuondosha Pemba. Siku ya Jumatatu tukapanga tumuondoshe Pemba ule mtoto, tukafanya process, lakini baada ya kufika airport kiutaratibu mtoto tukaambia hawezi kusafiri mpaka tupate barua ya daktari ya kuthibitisha kuwa kutokana na hali yake mtoto anaweza kusafiri kwenye ndege. Nikatoka Jumatatu asubuhi, kwanza nikampigia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ahmad Rashid, nikampata nadhani dereva wake akaniambia yuko kwenye vikao vya baraza. Nikaenda pale Mnazi Mmoja nikajaribu kutafuta msaada wa haraka. Baada ya pale sasa kilichojiri sasa, nikaambiwa barua ya huyu mtoto lazima itoke hospitali, itoke Pemba. Kwa hiyo nashukuru Dr. Hafidh, daktari wa huyo mtoto, akanisaidia tukapata barua na akapata kusafishwa Pemba kule Micheweni. Tukapeleka barua ile katika shirika la ndege, mtoto akasafiri. Lakini wakati ule nilikuwa napata simu nyingi, watu wananilaumu, nyinyi hamsomi, Mheshimiwa Paul Makonda anaandika na kutafuteni, watu wengi walikuwa wakinipigia simu. Lakini nilitamani nipate simu yake, lakini sasa simu zilikuwa nyingi sana na kila alikuwa ikipigwa nasema nani, si Mheshimiwa Makonda. Lakini Mungu alipojalia, Mheshimiwa Makonda alinipigia akanipata, na bila kujitambulisha nilikuwa nimemfahamu make sauti yake maarufu. Kwa hiyo akanambia kwanza poleni, lakini naongea kama mzazi na mimi. Kwa kweli sijapata usingizi nilipoiona hii hali ya mtoto. Kwa hiyo mheshimiwa akatuambia tujitahidi sana mtoto alale Dar es Salaam, na yeye ameshapanga kila kitu, ambulance, madaktari ili wampokee. Sasa hapo kwa sababu kuna mambo tulikuwa tumeshazungumza na daktari wake Mnazi Mmoja, nikaona nizungumze na daktari kisha nizungumze na waziri. Nikampigia waziri simu mara ya kwanza, mara ya pili kapokea, nikajitambulisha, mimi kijana wako Rashid, Kuna 1 2 3. Akaniambia uko wapi? Niko airport, njoo ofisini. Nikaenda ofisini kwake, akaniambia twende Mnazi Moja. Baada ya kufika pale hospitali akampatia kitanda mtoto pale. Kwa hiyo daktari akazungumza na wanahabari na yeye mheshimiwa waziri akazungumza na wanahabari. Baada ya hapo tukawasiliana na daktari, akatuambia kuwa jana ataanza vipimo, na kweli akachukua vipimo na vipimo vingine tukaambiwa tukafanya hospitali za private, tukaenda kufanya usiku saa 3 tukapeleka majibu pale kwa daktari. Kwa hiyo hiyo ndio hali na hiyo ndio hatua ambayo tumechukua. Nipende kuchukua fursa kuambia watu Al-Fatah Charity ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria na inafahamika vizuri, na hizi ni shughuli ambazo tunazifanya kila siku, na wanakuja watu mbalimbali, tuna mafaili yamejaa hapa, wanakuja kuomba msaada baada ya kuona wenzao wanafanyikiwa. Kwa hiyo hii imekuwa ni kimbilio la watu wengi. Hata slogan yetu tunasema tunawakilisha umma, make tupo kwa ajili ya jamii.
Labda Saidi ana umri wa miaka mingapi na ili tatizo alizaliwa nalo ama lilimkuja kumtokea baada ya kuzaliwa?
Asante. Kwa taarifa, familia ni miezi misita, kama kitu cha miezi 6 toka lianze na hili tatizo la kuzaliwa nalo. Na jana wakati naongea na Dr. Hafidh, alikuwa akinipa elimu pale, akanambia jambo hili kwanza ana mambo mawili, ana saratani lakini pia ana maradhi ya ngozi ambayo hataki kupata jua mtoto, kwa sababu kila atapopata jua ataathirika. Kwa anatakiwa avae miwani maalum, avae kofia na awe na lotion maalum za kujipaka. Hayo ndio ambayo daktari kayazungumzia. Na amesema pia baada ya wao kwenda kufanya research Micheweni kule ambako hilo tatizo inasemekana ni zaidi ya watoto 29 ambao waligundulika wana hilo tatizo kule. Kwa hiyo baada ya kwenda kufanya research waligundua pia na ile kuoana ndugu kwa ndugu pia imechangia. Kwa hiyo kama ni mambo ya kurithi kwenye damu.
Na yeye mwenyewe Saidi ana umri wa miaka mingapi?
Saidi ana umri wa miaka 3.
Haya, kuna baadhi ya malalamiko ambayo wanaochanga hela wanasema simu hazipokelewi, lakini pia wakituma miamala hakuna mrejesho wowote. Labda ungetuwekea sawa ili wapate faida.
Asante sana. Yote tunakubali kwa sababu nilibakia jana mimi mwenyewe kwenye gari nalia nilipoona mtoto kwa kweli ameshindwa hata kusafiri kutoka Pemba. Tulikuwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo miamala kweli mitandao na wana taratibu zao. Kwa hiyo ukishafikisha kiwango cha siku huwezi kutoa wala huwezi kuingiza. Kwa hiyo ilikuwa nje ya uwezo wetu. Na tulikuwa tuko busy, lakini tulijaribu kwenda katika baadhi ya mitandao, wakatuambia kwa namba ambazo tunazotumia ni vigumu. Kwa hiyo mpaka masaa 24. Kwa hili ndio tatizo. Na kweli watu wanapiga simu hazipokelewi, ni kweli. Ni kwa sababu tulikuwa tuko busy, busy, busy sana. Unapokea simu hii, unapata agizo huku, unapata simu huku, unapata simu huku, na kila mtu unataka umjibu kiutaratibu, umpe maelezo kwa utaratibu. Kwa hiyo jana kwa kweli tulikuwa tupo hoi na tulikuwa tuko pirikani muda mrefu. Na kwa hili watuonee huruma, tusamee bure.
Haya, sawa. Labda kwa mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza, kiasi gani ambacho kimepatikana kwa ajili ya kumchangia Saidi?
Asante. Jana kiukweli kama system zisingezuiwa kutokana na kiwango cha siku, tungekuwa tumepata fedha nyingi sana. Watu wengi wameonyesha nia kutusaidia, lakini ndio miamala ilikuwa haiwezi kupokea tena. Hatuna namba ile ambayo inaweza kupokea miamala mikubwa. Kwa hiyo tumeweza kukosa pesa nyingi kwa ajili ya mtoto. Lakini mpaka jana tunaongea na waandishi wa habari tulikuwa tuna milioni 6. Lakini leo tumeenda kama mpaka tunaamka asubuhi tuko kwenye milioni 7 kama na laki 6 hivi ambao tumeshakusanya.
Labda mipango mingine ya watu kuweza kuchangia kwa urahisi tofauti na kwenye simu, labda akaunti ya benki, tayari mmeshafanya mipango hiyo au bado ni namba zile zile za simu?
Hata hapo ofisini tuna account. Maana yake ni shughuli zetu za kila siku tuna account, lakini pia hatujatoa account kwa sababu sisi tulipoona kuna ishara tu, hatumwambii mtu asisaidie, lakini tulipoona kuna ishara ya watu maarufu kama mkuu wa mkoa, tumepata taarifa za Mo Dewji, tulipoona vile kwa kweli hatukuendelea kushajisha watu wachangie, na lile lengo kwa sasa lishapatikana. Lakini unaweza kutuuliza hizi fedha zinazochangishwa tutazifanyia nini? Swali zuri sana. Kuna mambo kama matatu. Saidi ana dada yake mdogo.
Tunaweza kushauriana tukatumia fedha zile kumfungulia account ya kumsomesha ule mtoto apate elimu bora. Lakini pia Saidi wazee wake wanatoka kwenye mazingira magumu, nyumba yao ni banda. Natamani mfanye ziara mkatembee muone. Lakini pia tunaweza tukakaa tukashauriana kama taasisi tuwarekebishie yale mazingira. Lakini pia hawa watoto dokta wake Saidi kanambia walikuwa kwenye 29 30. Fedha ile inaweza kutumika kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale watoto kufanya jambo lolote, ima kupata hizo miwani, kupata mafuta au kutoa elimu basi, kwenda kule micheweni kutoa elimu ili watu wajue mambo ambayo yanaweza kusababisha jamii ikaathirika zaidi na lile tatizo. Kwa hiyo tutakaa, kama atajitokeza mfadhili basi akasema atamhudumikia, tutatoa taarifa fedha ambazo tumezipata tutafanyia kitu gani.
Sawa. Miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kumsaidia Saidi ni Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia na Mo Dewji. Mpaka dakika hii ambayo tunaongea Saidi yupo Zanzibar. Labda mipango ya kuweza kufika Dar es Salaam kukutana na hawa watu kama walivyoahidi kumsaidia Muhimbili ipoje?
Asante. Tulipomkabidhi mtoto kwa waziri, manake iko chini ya waziri, iko chini ya Wizara ya Afya. Sisi kama Al-Fatah na wazazi tunasubiri kauli kutoka Wizara ya Afya, watatuambia nini. Hizo post tumeziona na kama Mheshimiwa Makonda alimpigia simu jana karibu mara 4, nashukuru. Lakini Mo Dewji hajanipigia simu, lakini nimeongea na watu ambao wameniambia ni watu wake muhimu na watu wa karibu, pia nao tumezungumza. Kwa hiyo hatujui serikali itaamua nini, kwa sababu serikali pia inaweza kachukua kama serikali ikaamua moja kwa moja ilishughulikia hili swala. Kwa hiyo tunasubiri serikali, kauli ya serikali ndio tunasubiri.
Labda kwa serikali.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya.
Sawa. Labda Saidi sasa hivi ipo kwenye uangalizi wa nani na nani hospitali, ndugu zake ambao wamekuja nao Zanzibar.
Asante. Jana Saidi amekuja na baba mzazi, shangazi yake wa hapa pia tuko naye na ndio ambaye amelala naye, lakini pia kuna mjomba ambaye tuko naye pia.
Kitu cha mwisho kingine, labda ushirikishwaji wa familia pamoja na pesa ambazo zinatumwa kwa ajili ya michango upoje baina yenu nyinyi taasisi na familia ya kina Saidi?
Asante. Tunashirikiana vizuri kwa sababu pesa zimeanza kutumika toka mtoto anasafiri. Si kiasi kikubwa ambacho tumeshatumia, lakini kila nukta tunawaambia. Na leo nimeshakwambieni vyombo vya habari, lakini pia jana niliambia pia vyombo vya habari, na nashukuru baadhi ya magazeti wameandika. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua, na tumeweka, tuko wasemaji wawili kutoka hapa ofisini, lakini pia kwenye familia, na kila kitu kina utaratibu, sio kila mtu anakuwa msemaji tu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linahitaji utaratibu, basi tunashirikiana kwa kila hatua.
Labda kabla ya tatizo la Saidi kuvuma kwa ukubwa kama mara hii, ni mara ngapi alishawahi kufika hospitali na kurudi lakini bado tatizo likawa linajirudia?
Asante. Kwa taarifa rasmi sina, lakini aliripoti alichukuliwa Pemba akaletwa hospitali ya Mnazi Mmoja na Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ikampatia pesa za kujikimu, akaenda Muhimbili pale. Muhimbili amekaa mwezi mmoja na siku 15. Baada ya huduma kumalizika wakarudi Zanzibar. Waliporudi Zanzibar wakapata msiba, wakafiwa, wakaenda Pemba kumzika mzee wao. Sasa wakati wako Pemba ndio wanafamilia walipoiona ile hali imekuwa ngumu, ndio wakatutafuta sisi Al-Fatah kutupigia kututaka twende tuwaone. Na kwa kweli pale pale tulipoiona ile hali, na aliwahi kutoa ripoti yake kwa hapa toka tarehe 28 mwezi wa 12 2019, basi tukachukua hatua tukamfuata Pemba siku ya Jumapili. Na mimi nilirudi Jumatatu mchana kwa ajili ya kuja kuanza process za kuonana na madaktari.
Sawa, labda namba za kuchangia tena upi ongeza kuzitaja ili mtu ambaye anatamani pia kuchanga aweze kufanya kwa urahisi.
Kiukweli tuwasiliane, kwa sababu kama nilivyosema kuna watu wameshaonyesha dhamira ya kumsaidia mtoto na pia yupo katika mikono ya serikali. Kwa hiyo tusubiri taarifa. Naamini Mheshimiwa Paul Makonda ni mtu ambaye hawezi kuzungumza tu. Mo Dewji hawezi kuzungumza tu.
Sitaki niseme kuwa watu waendelee kuchangia mtoto Saidi, kwa sababu kuna matumaini mapya kuwa mtoto ataweza kusaidiwa. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, tulipofika pale kijijini, ile familia wana wagonjwa wanne. Wawili tumewaona kwa macho, watatu tumewaona akiwemo Saidi, lakini mmoja tumeambiwa kama akili haziko vizuri, maana anakimbia mitaani anaenda huko anarudi. Na familia ilikuwa imetuomba na wale wengine tuwashughulikie, lakini tukawaambia hapana, tuacheni kwanza tushughulike na ile la mtoto ambalo kwa kweli lipo katika hali ya hatari. Kwa hiyo moja ni hilo, kukaa pale na wagonjwa, lakini yule mama pia anaonyesha alikuwa ameshachoka kwa kweli, na alikuwa kama vile amekata tamaa, amechoka, anaona kama hata haitowezekana, hatotibiwa, hatopona. Kidogo mama anaonyesha kuchoka kwa kweli, maana amekaa mwezi mmoja pale na siku 15. Kwa hiyo hiyo ndio kidogo ilikuwa inamtia hofu, pamoja na wagonjwa ambao wako pale nyumbani. Na ndio maana familia sasa baada ya kuona ule muhimu wake kuwepo pale nyumbani, shangazi yake ambaye yuko pale hospitali tumemchukua hapa hapa, anaishi hapa hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya mama yake yupo shangazi na baba yupo, mjomba yupo na Alfatah yupo na Watanzania wapo. Hapana, maanake wanaonyesha kama wana maradhi ya wasiwasi, na ndio maana ukiwaona hawajaathirika na wako vizuri, lakini wanaonyesha kama wana maradhi ya wasiwasi, na ndio maana hiyo mmoja amekuwa akizunguka mitaani tu. Lakini sisi tuliahidi tutakwenda tena kama unahitaji kisomo, na nashukuru kwa kweli, maana swala la Saidi viongozi wengi wa dini wamekuwa wakinipigia simu, wako ambao wamesema atatuletea maji ya upako, wako wengine ambao wako tayari kutunulia dawa za forever watuletee. Kila mtu manake ameguswa na kila mtu anataka kufanya chochote. Lakini wako ambao toka wameiona hiyo video kwa kwenye maombi tu, wengine wametutaka tuende kwa baadhi ya wachungaji, wengine wametuomba hivi. Kwa kweli wa Tanzania kila mmoja akasimama kwa imani yake kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa hiyo tuliahidi tutatue kwanza hili, kisha tutakuwa. Inawezekana wanataka mtaalamu wa saikolojia akakae nao, labda msongo wa mawazo, lakini mapepo yapo pia, labda nataka kuombewa pia. Kwa hiyo tutakwenda kukaa tuangalie nini tatizo, tulifanyie kazi. Tumesema kwamba inawezekana ni matatizo ya kisaikolojia, na ndio ambao wanamaliza watu wengi, msongo wa mawazo. Lakini tumesema pia hatuwezi kujua, mapepo yapo, vitabu vitakatifu vyote vimeandika, na ndio maana tunakwenda kwenye maombi. Huwezi kujua, pengine hata mimi na wewe tuna mapepo tu hatujajua. Kwa hiyo tutaangalia nini tatizo. Kama wanahitaji dua tutawafanyia dua. Kama wanahitaji mawazo, wanahitaji mtaalamu wa saikolojia tunao, tutawapeleka.